Penzi la Mfungwa sehemu ya 8. Katika sehemu ya 7 tuliishia pale ambapo Zabron alimaliza kuwasimulia mkasa mzima wale wanafungwa wenzake kilichosababisha yeye kuweza kuingia gerezani hapo. Na mwisho wa siku alisema sasa amepata adui mpya pamoja na yule bwana mdogo ambaye aliweza kumuua saiba wake. Na akaahidi kwamba atatoroka ili akalipize tena kisasi ambacho kilikuwa kimesalia. Nini kilichoendelea? Hii ni sehemu ya 8, tutajua ni nini kilichotokea. Kumbuka tu mtunzi ni Alex wa Milazo na kwa nambari yake 0689 092 982 unaweza kuwasiliana naye. Lakini hapa ni Simulizi Mix na mimi Director ON kwa nambari yetu 0677 062 012 unaweza kuwasiliana nasi. Ukiwa unasikiliza simulizi kupitia YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe, umegonga like, lakini mwisho kabisa hakikisha una share na endelea kucomment kadri tunavyoendelea kusikiliza sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri, Penzi la Mfungwa. Gumzo gerezani. Kila sehemu wafungwa walikuwa wakimtazama Zabron kwa jicho la tatu, yote ikitokana na simulizi fupi aliyowasimulia wafungwa wenzake kisa na mkasa kilichomuingiza jela yeye. Na kitu pekee kilichompelekea Zabron kuogopwa zaidi na wafungwa ni baadhi ya kauli aliyokuwa akitoa kwamba atatoroka gerezani hapo muda wowote ule. Ona bana. Mkasa huo wa kutisha aliusimulia Zabron hatimaye ulimfikia kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Brian, kijana aliyetunukiwa cheo cha unyampara gerezani hapo. Ni kijana ambaye alionekana kujazia mbavu na misuli ya mikono yake. Uso wake pia ulikuwa ni mkavu zaidi ya kiatu cha mtembeza njegere. Sio kwamba Brian hakumfahamu Zabron, la hasha, alimfahamu fika, ila hadithi yake ya maisha yake hiyo hakuifahamu. Hivyo siku hiyo akawa ameambiwa na alishtuka sana, lakini hakutaka kuamini kama kweli Zabron anaweza kufanya yote, sababu matendo yake hayaendani kabisa na muonekano wake. Kupitia hilo Brian akahisi huenda ufalme wake katika gereza hilo utafikia tamati, kwani kupitia simulizi ya Zabron itawafanya wafungwa kumwogopa na kisha kumdharau yeye. Kitu hicho Brian hakutaka kitokee hata mara moja. Ipo siku nitamfumua mbele yao ili heshima izidi kubaki kwangu, alijisemea Brian, na baada ya kumtafakari sana Zabron kwa muda mrefu. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, kengele iligongwa. Wafungwa wote walikurupuka kutoka vyumbani mwao na haraka wakawahi sana mstarini kuhesabu namba, ili hali huku upande wa pili kijana Brian akionekana kutembea chumba baada ya chumba akimsaka Zabron. Hatimaye alimuona na muda huo Zabron alikuwa anaelekea mstarini, lakini kabla hajafika mara ghafla aliguswa bega. Zabron alishtuka na akasimama, akageuka kumtazama mtu aliyemgusa bega na kumuona, akakuta ni Brian, kiongozi wao. Kwa sauti ngumu iliyojaa utashi wa kibabe, Brian akamwambia Zabron, "Kijana, wewe mzuri sana." Aliongea hivyo Brian huku akimgusa kidevu Zabron. Zabron alibaki kumshangaa Brian, lakini mwishowe alimshika mkono kisha akamngatua kwenye mwili wake, alafu akasema, "Kwa hiyo kama ni mzuri inakuhusu nini wewe?" Brian akacheka kwa madaha kisha akajibu, "Leo kikombe chako cha uji na kunywa mimi." Hapo Zabron hakujibu chochote zaidi, aliishia kusonya kisha akazipiga hatua kuelekea mstarini kuhesabu namba kabla hawajanywa uji na kisha kwenda kulitumikia taifa kwa nguvu. Wakati Zabron akiondoka zake, huku Brian aliishia kucheka tu, ingawa naye pia alijisogeza mahala hapo hapo, japo hakupanga mstari kama alivyopanga wafungwa wenzake. Sauti za kuhesabu namba zilisikika zikipaza, na punde si punde zoezi hilo likawa limekamilika, ambapo amri ya kupanga mstari kwa niaba ya kupokea uji ilitokea kwa mkuu wa gereza. Wafungwa wote walipanga mstari, kisha mmoja baada ya mwingine akipokea kikombe cha uji pamoja na viazi viwili. Hatimaye zamu ya Zabron ilifika, ambapo naye alipewa kikombe cha uji na viazi viwili kama walivyokuwa wamefanya wafungwa wenzake. Alienda kujiweka kando kabisa na eneo lile la upokeaji na uji ili apate kujinafasi, ingawa walitangaziwa muda maalum wa kuhitimisha zoezi hilo la kunywa uji. Hivyo Zabron aliketi chini akaanza na kiazi kabla hajabugia funda la uji. Na baada ya hapo alihitaji kisukumizio ambacho ni uji. Kabla hajachukua hicho kikombe ili anywe, mara ghafla akatokea Brian akachukua uji huo na kisha akaunywa. Alikunywa funda la kwanza, akanywa la pili, akanywa la tatu. Uji wote wa Zabron akawa ameumaliza, hakujali ni wa moto kiasi gani. Zabron alibaki kumshangaa Brian akajiuliza, ananitafuta nini mimi huyo? Au anataka ugomvi? Wakati Zabron anajiuliza maswali hayo kichwani mwake, Brian akacheka na kisha akasema, "Usikasirike kijana mzuri. Ukikasirika utaonekana mbaya na mwishowe utazikosa sifa zako." Akamaliza na kicheko Brian, papo hapo akachukua na kiazi cha pili cha Zabron alafu akaondoka zake, akimwacha Zabron na kipande kimoja cha kiazi mkononi.
Kwa hiyo asubuhi hiyo Zabroni akawa ameambulia kiazi kimoja tu. Aliumia sana. Na punde si punde amri ilitoka kuwa umefika muda wa kwenda shambani kulima. Gari mbili za wazi zilikuja na kwa puta ya hali ya juu wafungwa walipandishwa kwenye gari hizo. Baada ya wote kupanda, dereva alisongesha mpaka kwenye shamba la magereza ambapo napo wakati wa kushuka walikurupushwa huku akipigwa mateke. Kitendo hicho kilipelekea kutokea purukushani za hapa na pale. Kipindi hayo yakiendelea ndani ya gereza, upande wa pili Bruno baada ya kumtafuta Zabroni kwa udi na uvumba bila mafanikio ya kumpata, hatimaye aliamua kutimkia ndani ya jiji la Dar es Salaam. Huko alienda kwa niaba ya kujificha kwa sababu kipindi chote hicho alichokuwa akimtafuta Zabroni, naye vile vile alikuwa akitafutwa na serikali kwa kosa la kutoroka rumande kabla hajaapishwa kizimbani. Kwa hiyo Bruno alipofika Dar es Salaam alibadilisha jina na muonekano wake, ambapo alijiita Mr. Rasi. Hakuwa na rasta, lakini alijitahidi kuzifuga nywele na zilipokuwa ndefu ndipo akazisokota rasta. Na hapo ndipo rasmi kijana huyo Bruno akawa Rastaman, jina ambalo liliendana na muonekano wake halisi wa sasa. Nitaishije ndani ya hili jiji? Ndilo swali alilojiuliza kijana Bruno ama Mr. Rasi, kwani baada ya kujificha kwa kipindi kirefu nje kidogo ya Dar es Salaam, akingoja nywele zake zikue zimweke katika muonekano mwingine ambao utamfanya mtu asimtambue, hatimaye akawa ameingia mjini. Sasa hilo ndo swali ambalo alijiuliza huku akiwa amesimama moja ya eneo, kwani baada ya kujificha kwa kipindi kirefu nje kidogo ya Dar es Salaam akingojea nywele zake zikue na zimweke katika muonekano mwingine ambao utamfanya mtu asimtambue, hatimaye akawa ameingia mjini sasa, ambapo ndipo alipojiuliza swali hilo huku akiwa amesimama moja ya maeneo ya Kinondoni saa za usiku. Muda ambao jiji la Dar es Salaam linaonekana kuwa na mishemishe nyingi, utaweza sema ni mchana ndio usiku na usiku ndio mchana. Watu hawalali, wanatafuta salali. Mr. Rasi akiwa haelewi ataishi vipi ndani ya jiji hilo, mara ghafla kando yake aliposimama alionekana binti mmoja wa makamo akingoja daladala, lakini punde si punde yule binti akasikia kipiga mayowe. Mwizi! Mwizi jamani, jamani, amenikwapulia mkoba wangu. Mr. Rasi aliposikia sauti hiyo akatoka kwenye dimbwi la mawazo, akatazama upande ule alipokuwa amesimama huyo binti, kisha akautazama ule umma wa watu uliokuwa busy kugombania daladala, huku wengine wakiendelea mambo yao bila kumsaidia dada huyo aliyekuwa akilalama kuibiwa. Kwa nini wajishughulishe na hili lilotokea? Alijiuliza Mr. Rasi, na papo hapo akapotea kama upepo kumfukuza yule mwizi, na punde si punde akasimama mbele yake. Kibaka alishtuka wakati huo, Bruno ambaye ndio Mr. Rasi akamwambia, dondosha mkoba chini kisha utimue mbio. Kauli hiyo ukilinganisha na namna alivyotokea ilimwogopesha sana yule kibaka, ambapo alifanya kama alivyoamrishwa kisha akatimua mbio. Mr. Rasi akachukua mkoba huo upesi akamkabidhi yule binti huku akimsihi awe makini. Binti alishukuru sana, lakini pia alihitaji kumjua kijana huyo kwa sababu amemsaidia kwa kiasi kikubwa mno. Ni mkoba ambao ulikuwa na vitu kadha wa kadha vya thamani. Naitwa Mr. Rasi, alisema Bruno huku uso wake akiwa ameinamisha chini, kofia ile ya kepu aliyoivaa ikiuficha vyema uso wake. Naitwa Tina. Asante sana Rasi kwa msaada, alijibu binti huyo. Ni yule Tina mpenzi wa Zabroni, na siku hiyo amekutana na mbaya wa mpenzi wake pasipo kujua. Naam, siku zilisonga, jina la Mr. Rasi likiendelea kujizatiti kwa kijana Bruno. Ili hali upande wa pili napo gerezani, baada ya Zabroni kuchoshwa na manyanyaso kila uchwao kutoka kwa Brian, hatimaye siku moja akaamua kutangaza pambano. Taarifa hiyo ilimfikia muhusika mwenyewe kiongozi Brian. Alifurahi sana, kwa maana ndicho alichokuwa kitafuta kwa muda mrefu. Na wakati Brian akifurahia taarifa hiyo, upande wa Zabroni yeye alipania siku hiyo ya mpambano ndio siku ambayo ataitumia kutoroka gerezani, huku akijinasibu kwa endapo kama atafanikiwa kurudi uraiani atabadilisha jina, hali ya kuwa kimya kimya atawasaka wabaya wake. Patamu hapo. Veronica, tunakuja huko aisee. Tunakuja. Je, unadhani huyu bwana akiweza kufanikiwa kutoka katika gereza hili, wa kwanza kumwadabisha atakuwa nani? Bruno yuko ndani ya mji, lakini Veronica itabidi tumfuate mpaka kwa kijijini. Itakuwaje? Tunaendelea. Onyesha uwepo wako kama unaendelea kufuatilia simulizi kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Dondosha comment yako, lakini hakikisha umelike tayari na subiri mwishoni kabisa una share sehemu hii. Kadri watu wengi wanavyosikiliza ndivyo simulizi nyingi zinazidi kuja. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Alex wa Milazo. Hii ni sehemu ya 8. Tunaendelea.
Haya manyanyaso siwezi kuyavumilia kabisa. Mimi ni mwanaume na yeye pia ni mwanaume. Sasa kwa nini muogope? Iweje niitwe mzuri na mwanaume mwenzangu? Ama ni kwa nini ajione yeye ndo mwamba humu ndani tikisa kapewa cheo cha kutuongoza? Hapana. Mimi ni Zabroni. Hivyo kile nilichokisimulia itabidi nikiweke hadharani ili heshima itawale, alisema Zabroni ndani ya nafsi yake. Na muda huo huo akiwa amelala na wafungwa wenzake baada alisema Zabroni ndani ya nafsi yake. Muda huo akiwa amelala na wafungwa wenzake. Baada ya kusema hayo akashika kwenye msuli wa mkono wake na kukumbuka kuwa hana irizi ambayo ingempa wala nguvu. Hapo sasa ndipo kumbukumbu ilipomjia zaidi. Akakumbuka namna gani Veronica alivyomteka kimapenzi mpaka kupelekea kupoteza dawa yake ambayo ingemfanya asikamatike kirahisi. Zabroni hakuishia hapo. Alikumbuka pia kifo cha Bukuru ambaye alikuwa ni rafiki yake kipenzi. Neno la mwisho ambalo Bukuru alimwambia Zabroni kabla hajakata roho ni kwamba Bruno ndio aliyemfanyia hicho kitendo. Kwa maana hiyo Zabroni alijua fika kuwa Bruno karudi uraiani kwani alidhani. Kwa maana hiyo Zabroni alijua fika kuwa Bruno karudi uraiani kwani alidhani kwamba baada ya kumsababishia msara basi atakuwa amehukumiwa jela, kitu ambacho kilienda kinyume na jinsi alivyodhania. Bruno yupo na ndio huyo aliyeamua kujibadilisha jina na kujiita Mr. Rasi. Alishusha pumzi Zabroni mara baada ya kutoka kwenye dimbwi la mawazo, kisha akaanza safari ya kulitafuta lepe la usingizi ambalo kiukweli ilimuia ngumu kumjia, ingawa mwishowe alifanikiwa japo alichelewa sana. Kesho yake alfajiri kama ilivyo ada, kengele ya kuamsha wafungwa iligongwa. Wafungwa wote walikurupuka haraka na kukimbilia mstarini kasoro Zabroni ambaye yeye alikuwa bado amelala, kwa sababu usiku wa jana yake alichelewa kulala, kwa hiyo alikuwa akimalizia usingizi aliyokuwa nao. Asijue tayari kumekucha na wafungwa wanahesabu namba, na hapo ndipo namba ya Zabroni ilipokosekana. Amri ikatoka kwa mkuu wa gereza, amri ambayo ilimtaka Nyampara Brian akakague kila chumba wanacholala wafungwa. Brian kwa madaha huku akitunisha mbavu zake alipiga hatua kwenda kukagua chumba kimoja baada ya kingine ili kujihakikishia kama kuna mfungwa kasalia ama katoroka. Hatimaye akiwa nje akamuona mfungwa mmoja akiwa amelala. Aliingia ndani na kumkuta ni Zabron. Alichuchumaa kisha akamtingisha, kitendo ambacho kilimkurupusha Zabron kutoka usingizini. Akakutana uso kwa uso na adui yake ambaye ni Brian. Brian akacheka kidogo kisha akasema, "Naona unalala tu hapa kama upo kwa mama yako eh." Alisema Brian maneno ambayo yalimfanya Zabron kumkumbuka marehemu mama yake. Alijitahidi kufanya juu chini ili akamtibia mama yake ugonjwa aliyokuwa akiumwa, ugonjwa wa kupooza. Lakini bahati mbaya juhudi zake hizo zikawa zimeota mbawa baada ya mama yake kufia ndani kwa kuteketezwa kwenye nyumba yao. Lakini bahati mbaya juhudi hizo zikawa zimeota mbawa baada ya mama yake kufia ndani kwa kuteketezwa ndani ya nyumba yao. Hivyo ni kama Brian aliweza kumkumbusha Zabroni machungu aliyokuwa ameanza kuyasahau kichwani mwake. Hasira za ghafla zikamjia ambapo alikunja ngumi nzito kisha akamtupia Brian. Brian aliona akaikwepa kisha akasimama ili amwadabishe vizuri. Zabron naye akawa sihaba, alisimama kidete ili akabiliane naye. Wakati hayo yanaendelea kati ya Zabron na Brian, upande wa pili alionekana Tina akiwa sebuleni na shangazi yake wakipiga zogo. Tina alisema, "Yaani anti, nikwambie kitu." "Niambie wala usijali. Kweli nimeamini siku zote usimdhanie mtu kutokana na matendo yake." "Ni kweli ulichokisema Tina. Haya, nieleze una maana gani kusema hayo?" "Maana yangu ni kwamba kuna siku fulani hivi nilikuwa nipo kwenye kituo cha daladala nasubiri gari kurudi nyumbani. Sasa bwana, akatokea kibaka mmoja akanipokonya mkoba wangu akakimbia. Napiga kelele kuomba msaada lakini hakuna hata mtu mmoja aliyenisaidia. Ila mkaka mmoja hivi ambaye yani kimuonekano alionekana yupo yupo tu. Alimkimbiza yule kibaka akamkamata akanirudishia mkoba wangu. Yani kiukweli nilishukuru sana ise. Sijui hata nisemeje. Da, hapo sasa nimekuelewa. Ndio hivyo. Wewe unadhani yule kibaka angepeana hela zote zile ingekuwaje? Ndio siku ile nilipokutuma ukanitolee pesa benki. Ndio siku hiyo hiyo. Da, Mungu wangu. Huyo mtu aliyekusaidia ulimpa hata ya maji? Hapana, sijampa, lakini usijali anti. Siku zote milima haikutani ile binadamu hukutana. Na uhakika ipo siku nitakutana naye tu na nitampa japo kidogo tu akafanyie mambo yake. Huo ndio ungwana mwanangu. Sawa. Sawa anti. Ulimuuliza hata jina lake? Ndio, aliniambia anaitwa Mr. Ras. Ah, sawa. Hapo nadhani nitakuwa rahisi sana kumfahamu pindi mtakapoonana. Aya, chai tayari. Sijui utakunywa ama utawangojea wenzako?
Ngoja niwasubiri tu. Kwani wameenda wapi? Angel kaenda kwa rafiki yake mara moja, Gift naye sijui kaenda wapi. Maana anatembea sana siku hizi huyu mtu. Du. Basi ngoja ninywe. Sijui atarudi muda gani hao. Baada ya maongezi hayo, shangazi yake na Tina alifurahi sana kumuona Tina akiwa katika hali ya furaha. Kwani tangu Tina alipofikishiwa taarifa kuhusu kifo cha wazazi wake alijikuta muda wote akiwa mnyonge, hana furaha. Kiasi kwamba hata ukimchekesha namna gani atabaki hacheki zaidi ya kuachia tabasamu tu kidogo na kisha kurudi katika hali yake ukiwa. Lakini siku hiyo Tina alionekana kuwa katika hali tofauti kabisa, kitu ambacho kilimfanya shangazi yake kufurahi akiamini kwamba tayari binti huyo ameanza kusahau yaliyopita. Kwingineko, ule ugomvi wa Zabron na Brian uliingiliwa kati na askari ambao waliwaamulia. Haikuwa kazi nyepesi ila walifanikiwa. Brian alionekana kumkunjia uso Zabron ili hali Zabron naye alionekana kumkunjia uso Brian, ingawa tayari muda huo Zabron alikuwa akivuja damu puani na mdomoni. Alizidiwa nguvu na ujanja katika hilo pambano, na endapo kama askari wasingeingilia kati basi Zabron angekiona cha mtema kuni. Siku hiyo Zabron hata uji ya kunywa, moyo wake ulikuwa umefura hasira. Mawazo mfululizo yalilindima kichwani mwake huku damu kama maji yakimtoka puani. Hivyo punde si punde alizidiwa akaanguka chini na kupoteza fahamu. Alizinduka akiwa hospitali akiwa ametundikiwa drip ya maji pamoja na damu, mkononi mwake akiwa amevishwa pingu, kando kando yake akiwa amesimama askari mkononi akiwa na bunduki. Askari huyo alikuwa ni mzee wa makamo. Zabron alishtuka kujikuta katika mazingira hayo. Kwa sauti ya chini akamuuliza askari huyo aliyepewa jukumu la kumlinda, "Nimefikaje mahala hapa?" Askari huyo alimtazama Zabron, hakika alitia huruma, akajibu, "Baada ya ule ugomvi ulitokwa na damu nyingi iliyopelekea kupoteza fahamu, na ndio maana upo mara hapa na unapatiwa huduma." Mara baada ya kujibiwa hivyo alinyamaza kidogo kisha akarudia kusema, "Sawa, asante kwa jibu lako, lakini naomba kufahamu kwa nini huyu mtu anafanya matendo kama haya, halafu mnamchukulia kawaida tu. Je, ipo wapi haki ya mfungwa kama kuna manyanyaso kama haya?" Hapo huyo askari hakumjibu Zabron bali alikumbuka siku kadhaa zilizopita jinsi Brian alivyokuwa akimtishia kumpiga, na ukweli Brian alionekana kuwa tishio kwa wafungwa wenzake na hata askari baadhi pia. Lo, huyu binadamu sijui ana roho gani aisee. Kikweli hata mimi tabia yake nimeichoka kabisa yani. Nafikiri siku nikihamishwa hapa nitafurahi sana. Alijibiwa Zabron na askari baada ya kukumbuka jinsi alivyonusurika kupigwa na Brian. Upo tayari kumuona huyu mtu anaaibishwa? Alihoji Zabron. Una maana gani? Maana yangu ni kwamba huyu mtu ni mwadabisha. Acha utani. Umenusurika na kifo alafu leo hii uniambia unataka kumwadabisha? Alijibu askari huyo akimtazama kwa jicho la huba mtukutu Zabron. Zabron alikaa kimya kidogo kisha akasema, "Ndiyo, kila kitu kinawezekana, ila kama utanisaidia jambo moja." Jambo gani? Aliuliza askari huku akimkodolea macho Zabron. Zabron akajibu, "Wakati rasmi nakabidhiwa jezi za gereza, nilivua irizi yangu ambayo ndio kila kitu kwangu kujihami na maadui. Sidhani kama itakuwa imetupwa, naamini itakuwa imehifadhiwa tu. Ehe, kwa hiyo naomba ufanye juu chini ukanichukulia kisha unikabidhi, tafadhali sana." Alijibu Zabron na safari hiyo akiongea huku machozi yakimtoka. Askari huyo aliyesimama kiukweli alimuonea huruma kisha akamwambia, "Je, una uhakika utaweza? Nipo tayari kuleta hicho kitu chako." "Nitaweza, 100%." "Sawa," alijibu askari huyo aliyepewa jukumu la kumlinda mfungwa Zabron, na wakati huo anafanyiwa matibabu. Baada ya siku 4 Zabron tayari alionekana kuwa sawa kiafya, kimwili na kiakili pia. Na siku hiyo anarudi jela ilikuwa ni shangwe, vifijo kutoka kwa wafungwa wenzake. Pole kwa wingi zilimfikia Zabron kwa aliyomkumba, huku wengine wakimsifu kwa kuamua kujitosa kupigana na nyampala yule Brian, kijana ambaye ni tishio kwa kila mfungwa. Kitendo alichokifanya Zabron kilikuwa cha kishujaa, sababu tangu jamaa huyo ahukumiwe jela hakuna mfungwa hata mmoja aliyejaribu kukabiliana naye, lakini Zabro alithubutu japo alichezea kichapo. Zabro, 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 Zabron, Zabron. Ni shangwe zilizokuwa zikitoka kwa wafungwa ambao walionesha kufurahishwa na ujio wa Zabron. Zabron alibaki kusimama huku akiachia tabasamu pana. Alipogusa upande wa bega lake alipofunga hirizi yake mkono wa kulia akagundua kwamba hirizi ipo. Haraka haraka akatazama upande wa kushoto ambapo walionekana askari magereza wanne, akiwemo yule aliyemsaidia kumpatia hirizi. Askari huyo akamnyoshea kidole gumba Zabron akimaanisha ishara ya kwamba mambo ni swafi. Naye Zabron akajibu kwa kuitikia kwa kichwa, kisha Akajiunga na wafungwa wenzake, na wakati huku moyoni akijisemea, Veronica, Veronica, Zabron nakuja kuifanyia upasuaji sehemu hiyo iliyopoteza nguvu zangu, sababu hiyo ndio chanzo cha haya yote. Acha kucheza wewe. Huyo ndo Zabron anakuahidi Veronica kwamba tunakuja. Timu Veronica mpo? Basi safari hii tunakuja kufanya upasuaji, ni sehemu moja tu tunachana. Kuna mtu tuliweza kumtufua tufua tumbo tukatoa vichanga na kutundika juu ya mti. Sasa wewe tukikuchana hapo tutakufanyia nini? Mimi sio timu Zabron jamani. Ila cha kufanya tunaendelea na simulizi hii ya Penzi la Mfungwa, hii ikiwa ni sehemu ya 8. Wewe uko timu gani? Dondosha kwenye comment na utabirie kwamba nini ambacho kitatokea mara hapa. Je, huyu bwana ataweza kufanikiwa kutoka ndani ya gereza hili kwa irizi aliyopewa? Lakini askari aliyempatia irizi, je, atajutia kumuona Zabron akitoweka katika gereza hili? Sijui. Na sijui maaskari watapata kipigo gani mpaka kuweza kufanikiwa kutoka katika ile gereza. Tunaendelea Penzi la Mfungwa, kumbuka hii ni sehemu ya 8. Naam. Dawa ya mzizi tayari sina mwilini. Dawa ambayo ingenifanya nipotee katika mazingira yoyote yale. Sasa nimebaki na hirizi. Hii ni dawa ambayo itanipa nguvu nyingi katika mwili wangu. Laiti kama ile dawa ningekuwa nayo, basi mimi nisingeitumikia jela kabisa. Mimi ni Zabron. Hata hivyo sitokubali. Kupitia hirizi hii nitatoroka humu ndani nikalipe kisasi. Kama mwanamke hawezi kushindana na mimi. Kamwaga mboga, acha mimi nikamwage ugali. Yalikuwa ni mawazo ambayo Zabron alikuwa akiyafikiria ndani ya kichwa chake, na muda huo akiwa amelala usiku na wafungwa wenzake. Kesho yake palipopambazuka, Zabron alikuwa mtu wa kwanza kuamka kabla ya kengele kugongwa. Brian alikuwa mtu wa pili kuamka, ambapo alishangaa sana kumuona Zabron kadamka sana kuliko siku zote tangu aanze kutumikia kifungo chake cha maisha ya jela. Brian aliicheta tabasamu la kebei kisha akasema, naona leo umewahi kuamka mtoto mtiifu. Bila shaka shauri ya kipigo ndio umekuwa mtoto mtiifu kiasi hicho leo. Alicheka kidogo alafu akaendelea kusema, kwa mwendelezo huu utafaa kuwa mke wangu, kwani mimi napenda sana mwanamke mtiifu, hasa kama wewe, sawa? Alisema Brian akimziaki Zabron, ili hali wakati huo Zabron aliishia kumtazama tu bila kujibu chochote. Brian baada ya kuona Zabron yuko kimya, alizipiga hatua kumsogelea. Alipomfikia aliusogeza uso wake jirani kabisa na Zabron kisha akambusu. Kitendo hicho ambacho kilimkera Zabron, alipandwa na hasira moyoni mwake. Alikunja ngumi nzito kwenye mkono wake uliovaa hilizi kwa nia ya kumpiga Brian, lakini kabla hajairusha ngumi yake, ghafla alishikwa mkono. Hapo hapo alipogeuka nyuma kutazama aliyemshika mkono ni mmoja ya wafungwa wenzake mule gerezani aitwaye Steve, swaiba wake sana na Zabron gerezani hapo. Zabron brother na brother Brian, tunafahamu fika nyinyi ni miamba ndani ya hili jela. Ingawa Zabron bado hujaonyesha umwamba wako, lakini simulizi fupi ya maisha yako inadhihirisha kuwa kwamba wewe ni mwamba. Kaka Brian, wewe ni mwamba pia. Kila mmoja ndani ya gereza anafahamu kimbembe chako. Hivyo basi haina maana kutunishana misuli asubuhi yote hii. Heri mpange siku moja mkutane ndipo muanze kuoneshana umwamba, alisema Steve huku akiwaamlia vijana hao ili wasipigane. Ukweli ni kwamba Zabron safari alipania avunje ukimya, lakini baada ya kupewa maneno hayo na swaiba wake aliona ni bora atulize hasira zake ili siku moja amwadabishe mbele ya wafungwa wenzake. Na mara baada ya Steve kuamulia wanaume hao, punde si punde kengele ya kuamsha wafungwa iligongwa, na ndipo wafungwa wote walipotoka vyumbani mwao haraka na kuwahi kupanga mstari kuhesabu namba, ambapo zoezi hilo lilichukua kama dakika kadhaa likawa limekamilika, na hatimaye walipewa uji wa kanywa kwa muda mfupi sana, wakawa wameshamaliza. Shughuli ikawa imebaki kwenda shambani kulitumikia taifa kwa nguvu na bila kubembeleza. Maisha ambayo kijana Zabron aliyachukia sana kiasi kwamba roho ilimuuma, ili hali hasira zake nyingi akiwaza ni kitendo gani atakachomfanyia Veronica ikiwa kama njia sahihi ya kulipa kisasi juu ya kile alichomfanyia. Acha kuzubaa, panda gari twende kenge wewe. Ilikuwa ni sauti kutoka kwa mmoja ya askari magereza aliyekuwa akimwambia Zabron ambaye alionekana kuteswa na usongo wa mawazo. Zabron aligeuka kumtazama askari huyo aliyemwambia maneno hayo, kisha akarudisha uso wake kunako gari lile lililosheheni wafungwa, akapanda na safari ikawa imeanza.
Upande wa pili, Bruno ama Mr. Las alikuwa mtaani akitembea tembea, hana hili wala lile. Hatimaye alikatiza moja ya mitaa ambapo huko alikutana na kundi la watu akifanya dili haramu. Dili hilo ilikuwa ni mapigano. Umati wa watu ulikusanyika mara hapo wakishangaa ngumi hizo, huku pembeni napo vikionekana viti vikiwa vimekaliwa na vibopa, ama kwa lugha nyepesi unaweza kusema matajiri. Ngumi zililindima, shangwe zililipuka kutoka kwa watazamaji, na mwisho wa mpambano ilisikika sauti ikisema, "Vipi bwana Karani, kuna mwingine tena?" Sauti hiyo ilisikika kutoka kwa mmoja wa bosi aliyekuwepo mara hapo akipambanisha watu wake na watu wa mabosi wengine. Hiyo ikawa ni kama njia ya kusaka pesa. Bosi huyo aliitwa Derek. Karani alishusha pumzi kisha akajibu, "Sina, ila siku zote usikariri maisha. Sio kila kobe akiinama basi anatunga sheria. Hapana, kobe wengine wanawaza akupe hukumu gani." Alicheka Derek baada ya kusikia msamiati wa Karani, na baada ya kicheko hicho akajibu, "Sawa sawa, lakini epukana sana na zogo la Abunuwasi kaka. Tukutane Sofia Hotel, unipatie pesa zangu. Ukihitaji ligi tena, mimi nipo tayari," alisema Derek. Mr. Rasi yote alikuwa akiyasikia. Hivyo aliona hapo ni mahala pa kupiga pesa, lakini pia sehemu sahihi pa kujificha ili mkono wa dola usimfikie, akiamini kwamba matajiri hao mpaka wanaamua kuanzisha biashara hiyo haramu, basi lazima kuna kuwa na kitu na wao kati yao na serikali. Nijikosheje mbele yao? Alijiuliza Mr. Rasi, na wakati huo watu walionekana kusambaa baada ya mpambano kumalizika. Kabla hajapata jibu, mara ghafla kundi la vijana wasiopungua 7 wakamzunguka. Mr. Rasi alishutuka kuwekwa kati. Wakati huo kijana mmoja kati ya wale 7 akamwambia, "Oya, unaonekana mgeni sana maeneo haya. Naomba utuambie umefuata nini sehemu hii." Mr. Rasi hakujibu, kitendo ambacho kilimkera sana yule kijana, ambapo alirudia kuhoji kwa sauti ya juu, "Umefuata nini?" Bado Mr. Rasi hakujibu. Hapo ndipo yule kijana alipoamuru vijana wenzake 6 wampige Mr. Rasi. Ndani ya nafsi ya Bruno akasema, "Naam, ama kweli mwanaume siku zote halali njaa, ila atachelewa tu kula. Acha niwaonyeshe." Kichapo kilitembezwa hapo. Tajiri Derek alishuhudia ule mpambano, ila tajiri Karani alishuhudia namna Mr. Rasi alivyokuwa akiwapa dozi wale vijana waliojifanya watoto wa mjini. "Bosi, huyu jamaa hataki kumwacha huyu," alisema mmoja wa wapambanaji wa Karani, na Karani hakujibu. Aliendelea kumtazama Mr. Rasi huku akitabasamu. Moyoni alijisemea, "Yes, kijana mtamu sana huyu. Anafaa kivyovyote vile. Derek, umekwisha." Alimalizia kwa kicheko Karani, ili hali upande wa pili umati wa watu kutoka maeneo mbalimbali walikusanyika kuja kushangaa huo ugomvi. Kwa maana wale walinzi waliokuwa wakilinda pembeni kuwazuia baadhi ya watu nao waliondoka baada ya kusikia kwamba kuna mpambanaji anapigana na watu 6, mmoja wa nyongeza, jumla watu 7. Hivyo kitendo kile cha kuachia mwanya kiliwafanya watu kuja kwa wingi sana kushuhudia mpambano huo, ambapo Mr. Rasi na hao wahuni wa mjini. Ndani ya watu hao waliokuja kutazama mpambano huo alikuwemo Tina, na safari hiyo Tina alikuwa na shangazi yake. Tina alifurahi sana kumwona Mr. Rasi kwa mara nyingine tena. Aliacha tabasamu pana huku polepole moyo wake na nafsi yake ikionyesha kuvutiwa sana na mtu huyo na Mr. Rasi ama Bruno adui yake na Zabroni. Wakati huo huo Zabroni na Tina ni wapenzi tayari. Aliachia tabasamu pana huku polepole moyo na nafsi yake ikionyesha kuvutiwa na mtu huyo Mr. Rasi ama Bruno adui yake Zabroni. Na wakati huo huo Zabroni na Tina ni wapenzi. Kwingineko, mara baada ya shughuli kumalizika, wafungwa walitulia kwanza kabla hawajapanda kwenye magari yao ili warudishwe gerezani. Nafasi hiyo sasa Brian aliitumia kumchokoza Zabron ili wapigane. Baada ya mapambano kila mmoja ajulikane nani ni mwamba. Brian alimuita mfungwa mmoja kisha akamtuma kwa Zabron. "Sikia, nenda kamwambia Zabron kwa mumewe namuita hapa." Upesi mfungwa huyo alimfikishia Zabron ujumbe kama ulivyo. Zabron akajua fika kuwa tayari Brian anahitaji mpambano. Kwa hiyo kwa kuwa hirizi anayo, akaona hakuna haja ya kuogopa. Hivyo naye alituma mfungwa mwingine akamwambia, "Kamwambie Brian, Zabron kasema kwamba ipo siku atakurawiti." Tusi hilo lilipomsikia Brian alikasirika sana, hima akamfuata Zabron kwa niaba ya kupigana. Zabron kwa sauti akasema, "Sikilizeni jamani, hakuna kuingilia kati." Maneno hayo Zabron aliyasema kwa hasira huku akiwa tayari kupigana, huku akiwa na nia moja tu, mara baada ya pambano hili asirudi gerezani.
Na moja kwa moja atoroke akalipe kisasi kwa Veronica, lakini pia akamalizana na Bruno, ukipenda mwite Mr. Rasi. Hivi team Mr. Rasi mpo? Balaa kubwa hilo. Tunakuja. Basi huu utakuwa ni mwisho wa sehemu ya 8. Usiache kucomment, kulike, lakini pia kisha umeshare wakati tunasubiria sehemu ya 9 kuweza kuendelea na simulizi nzuri, kuweza kujua nani ataibuka mshindi katika pigano hili, lakini ataweza vipi kukutana na Mr. Lasi na kuweza kulipiza kisasi ikiwa Mr. Lasi tayari yuko ndani ya jiji. Lakini je, Veronica ambaye ndio mtuhumiwa wake namba 1 aliyesababisha mpaka yeye kuishi gerezani kwa kuweza kumpoteza ile nguvu kwa kumrubuni na kumragai kupitia mapenzi, atampata vipi na adhabu yake itakuwa ni nini? Tukutane sehemu ya 9 ya simulizi nzuri, Penzi la Mfungwa. Mimi ni Director Owen Alex wa Milazo ndo mtunzi wa simulizi hii. Mimi nawe tena katika sehemu ya 9, Penzi la Mfungwa.